Okay, jana ilikuwa ni birthday ya Kajala ambaye ni mama mtoto wa Paula Kajala ambaye ni mkwe wake na Marioo. Sasa Kajala bwana anatimiza miaka 42 tangu kuzaliwa kwake. Kwa maana hiyo ina maana yeye Kajala amezaliwa mwaka 1983 kama sikosei. So ukipiga mahesabu kama 83 mpaka leo anatimiza miaka 42. Kwa wale wazee wa mahesabu mkipiga hapo mtaona kama ni kweli kwamba Kajala amezaliwa mwaka 1983 na anatimiza miaka 42 leo. Ukimwangalia Kajala na the way alivyo na miaka yake huwezi kudhania kwamba anatimiza miaka 42 leo. Yaani ni kama vile wale watoto wa 2000, 2004, bado ni mdogo sana yani kwa muonekano na kwa yeye alivyo. Unajua watu wengi ukiangalia mtaani wenye miaka 42 ni washaanza kuwa wazima. Of course kama mimi kuna sehemu ambayo nilipo mtu mwenye miaka 42 tayari unaona tayari anaweza hata kawa na mjukuu. So Kajala ametimiza miaka 42 siku ya jana ambapo ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa saba. Sasa kitu ambacho nilitamani kushare na wewe ni ujumbe ambao Marioo ameshare kwa mama yake ambaye ni mke wake ni Paula ambaye ni mama yake na Kajala. So na yeye pia ni mama yake. Sasa nikasema ni share na wewe huu ujumbe ambao Marioo ameweza kushare na mama yake na Paula Kajala. Na ujumbe huu unasomeka kama ifuatavyo. Anasema kwamba mama mkwe bora kuliko wote, happy birthday mama, huku akiweka alama ya kopa, lakini akamtagi pia Kajala Frida na akaendelea kusema kwamba umeleta nuru na furaha kwenye maisha yetu, Mungu azidi akuzidishie miaka mingi yenye afya na furaha. Marioo akaishia hapo, lakini pia akana kuposti picha yake. Lakini hii picha ambayo ameiposti inaonekana ameenda kui-screenshot kwenye profile ya Kajala ya Instagram. Nimejuaje? Ukiangalia kwenye hii picha ambayo Marioo ameiposti, kuna hii alama hapa juu ambayo unaiona kwenye screen yako. Hiyo alama inaonyesha kwamba hajai crop, lakini ni moja kati ya picha ambayo ame screenshot kwenye profile ya Kajala na zilikuwa nyingi, sio akaamua achague moja wapo. Hiyo ndo alama ambayo inaonyesha kwamba Marioo ame screenshot. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba ina maana Marioo yeye hana picha ya mama mkwe wake ambaye ni Kajala Frida, hana picha mpaka ameenda ku screenshot kwenye account rasmi ya Kajala, au inakuwaje? Lakini huu ni ujumbe tu ambao amejaribu kushare kwa Kajala Frida ambaye ni mama mkwe wake. Wewe unadhani ni ujumbe gani sahihi zaidi ungeweza kumfaa Kajala Frida? Au kwa huu ujumbe ambao ameuposti Marioo kupitia Instagram account yake kusema kwamba mama mkwe bora kuliko wote, happy birthday mama, lakini umeleta nuru na furaha kwenye maisha yetu, Mungu akuzidishie miaka mingi yenye afya. Lakini pia kwa picha ambayo ameiposti Marioo ni picha ambayo ametoka ku screenshot direct kutoka kwenye kurasa rasmi wa Kajala Frida. Na maana Marioo yeye hana picha ya Kajala mpaka ameenda ku screenshot kwenye Instagram kwake, na bila hata kucrop, kuficha labda watu wengine wasione kama sisi ambao tunahakikisha kwamba tunakuletea zile habari zote ambazo zinakuwa zina trend ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi, lakini drop comment yako hapo chini uniambie juu ya hili ambalo limetokea kwenye hii post ya Marioo kwenda kwa mama mkwe yake ambaye ni Kajala Frida. Mimi sina la zaidi, nikukumbushe tu hakikisha unabonyeza alama subscribe hapo chini usiendelee kupita na story ambazo tunaendelea kupost kila siku. Bye bye.